Michango ya wanarika kwa ujumla wametumia milioni 52,280,000, milioni 52,280,750. Nguvu kazi ya wanarika ni shilingi milioni 2,937,200. Jumla kuu ya michango yote ya wanarika ni kiasi cha shilingi milioni 55,217,950. Ndio fedha zilizotumika kwenye jengo hili. Hapa tunapozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, gari iko mjini inapakia mbao na baadhi ya simenti kwa ajili ya kufunga lenta kesho kutwa. Kwa hiyo kuanzia Jumatano mimi nafikiri Mungu akitujalia, fundi tumeshamuita jana, tulikuwa na kikao, ataendelea na kufunga lenta.
Okay. Wewe ndio mkuu wa rika?
Mimi ni katibu wa mradi, mkuu wa rika huyu hapa.
Na mkuu wa rika, mkuu wa rika neno.
Zungumza ndio hayo hayo, na tunategemea kama tulivyozungumza pale awali, wakati tunaanza mradi tulisema tukifika hatua fulani tutaanza kuona matunda, na mwenyewe umeona, na tunategemea tutafunga lenta masaa yote, kwa sababu tumetumana mbao za batono nondo zimeshafika kwenye site.
Sasa mimi na swali.
Kama tulivyopata taarifa, sisi tulikuwa tunataka tujenge mpaka boma, alafu ndio serikali waingie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru tu kwa kunipa nafasi hii pamoja na wanarika hawa kutengeneza kujenga kituo hiki mpaka hapo walipofikia.
Diwani.
Halmashauri yako imewapa milioni 50. Sasa baada ya hapa tunatarajia DMO kwa sababu yuko hapa aje kijijini kuunda zile kamati na kutafuta BOQ kwa ajili ya kufanya taratibu zingine kwa ajili ya kufunika hili jengo na taratibu zingine zote. Kwa hiyo kwa sababu milioni 50 ipo wazi na haija wakati ule ilikuwa haiwezi kufanya kazi kwa sababu mfumo ulikuwa umefungwa. Sasa mfumo umefunguliwa na hizi pesa kuanzia sasa mwenyekiti utaelekeza kwamba DMO aje sasa na engineer waje wabainishe nini kitafutwe ili jengo hili lifunikwe, maana baada ya muda utakuta wamesha mimina lenta na hatimaye kuweka na zile tafari za gebo zote. Kwa hiyo hatua iliyobaki sasa ni upande wetu sasa kama sisi halmashauri kwa zile hela ambazo mmeweza kuleta hapa.
Kwanza tupongeze rika la wanaita rika la
Korianga.
Korianga, kilikuwa tunaita Korianga, tunapigia makofi kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanavyojitolea kwa ajili ya kutoa miradi na kuanza wenyewe ni swala la kupongezwa.
Kama ni Korianga.
Lakini hivyo hivyo Mheshimiwa Rais alivyokuwa anawajali zaidi, kabla nyinyi hamjajenga swala la msingi au kwenye boma, tayari serikali ishatoa shilingi milioni 50 kama anavyosema Mheshimiwa Diwani. Kwa hiyo kikubwa sana sana ni swala la kuonyesha kwamba ni juhudi yenu kama wananchi wa Oldonyosambu, mtaonyesha kwa namna gani ya utekelezaji wa mradi kuweza kukamilika. Sababu kitu kigumu ambayo ni mbaya zaidi kuwa na miradi mingi lakini haziishi. Lazima tuwe na miradi michache lakini ni miradi ambayo zinaisha kwa wakati ili iweze kuleta manufaa kwa wananchi.
Niwashukuru sana wanarika. Niwapongeze sana, mnafanya kazi nzuri sana ya kumuunga Mama Samia Suluhu Hassan mkono, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kumuunga sana mkono, kuiunga sana chama chetu, Chama cha Mapinduzi mkono, kwa sababu hii ni sera ya Chama cha Mapinduzi, kila kata, kila kijiji kuwa na kituo cha afya. Sasa binafsi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro niwapongeze sana wananchi wa Oldonyosambu, lakini vile vile niwapongeze sana wanarika, viongozi wa rika, nikupongeze sana, niwapongeze serikali ya kijiji, ODC na wote ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine kutekeleza huu mradi. Mimi niseme ukweli kwamba mradi huu ni mradi ambao ni bora na ni mzuri, na mimi vile vile nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, lakini vile vile niwaahidi wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, sisi tunazo kamati za fedha ambazo zina uwezo wa kurekebisha miradi, lakini vile vile zinaweza kushauri, lakini vile vile wanaweza kwa top fedha. Lakini kumbuka vile vile tuna fedha za ndani za own source. Kwa hiyo sisi tutaangalia wenyewe kwa umuhimu wa wananchi. Wananchi wafanya kazi kubwa sana. Mpaka sasa hivi serikali haijatoa hata shilingi 1000. Hii kazi lazima tuunge mkono. Wananchi wanafanya, hii ndio kazi ya mbunge, ndio kazi ya rais, kazi ya mkuu wa mkoa, kazi ya mkoa ile. Hii ndio sera ambayo tunatakiwa tutekeleze. Kwa hiyo wananchi, mimi niwaahidi kwamba kwa sasa maadamu mimi ni mwenyekiti wa halmashauri, nguvu zenu haziwezi kupotea. Tutahakikisha tunaunga mkono kwa namna yote iwezekanavyo mradi wenu ukamilike.